Na nataka nipeane mwelekeo, tafadhali tukubaliane. Kuanzia leo wale wazee wa border committee both Kisii na Narok, naomba ng'ombe ikipotea, ikifuatwa imefika pale, kabla vita haijatokea, kabla mtu yeyote hajafanya vita, chiefs na border committee jua kwamba hiyo ng'ombe imepatikana ama bado. Ikikosekana, wacha county commissioner ajue. Tukipata kwamba watu lazima wapigane, wacha tuambiwe, mimi niambiwe, Mheshimiwa Ntutu ambiwe, tuseme kwamba kuna ng'ombe 5, 10 zimepotea na vita lazima itokee. Tuulize chief, assistant chief na border committee ni kwa nini imefanyika namna hiyo. Pale na Bomachoge ya chini na Bobasi, watu walikuwa wanaibiana ng'ombe, watu wakaamuka enough, enough is enough, kwa sababu tunakamata wewe, tunapeleka kotini, unatoka kwa bond. Alternative hii Masai mlikuwa mmeweka, mtu akipatikana ameiba ananyoroshwa. Huwezi leta zimwi la wizi likae katika kijiji. Hata nyinyi wa Kisii, mimi nataka niwaulize, mtu yoyote akiiba, mnajua yeye ni mwizi, choma yeye mguu, msichome akufe. Kuna mwizi mwingine karibu na kwetu pale aliiba kuku kwetu kule chini, watu wakakata hii miti ya inaitwa masaroli wakachoma. Siku hizi yuko namna hii. Hasa akiapia kwa mkutano, namuuliza uliwacha wizi? Akasema unajua nilichomwa, sasa mheshimiwa, hata kuku siwezi shika, niliwacha, saidia mimi. Mkikamata ndiposa akuwe mfano mzuri. Ile shamba imebaki, hata hii shamba ya Masaini itaisha. Ile shamba imebaki ni akili, ni akili peke yake. Ama mnataka kwamba watoto miaka 10, 20 ijayo tena wao wanalisha ng'ombe, wanataka wapande miwa? Hapana. Hii miwa ingekuwa inapandwa na mashine na inachunwa na mashine. Ndio sababu tunapeleka watoto shuleni. Kwa hivyo I want to give guidance ndugu zetu Morans. Hii biashara ya kusema kwamba lazima, unajua sasa hata simba, zamani mlikuwa mnaambiwa uwa simba ndio uitwe jini. Siku hizi kuna simba mnaua huko? Hakuna, zimeisha. Hakuna, hatutaki mtu akufe kwa sababu eti ya vita. Tumeongea na Waziri Murkomen, tumekubaliana, tumemwambia kwamba si askari wataleta amani. Amani lazima itoke kwenu nyinyi wenyewe. Ama na namna gani? Lazima amani itoke kwenu. Lakini officers wetu, bwana county commissioner, county commanders, CCIOs ambao mko hapa, tafadhali, mnajua ni kina nani wanachochea vita. Hatuwezi ambiwa kwamba hawajulikani. Sasa mnafanya nini? Haja gani mkwe kwa ofisi? Lazima wajulikane. Hata kama ni pesa kidogo inatafutwa ipewe watu hapa, watu waambie ni nini inaendelea, tupeane, tumalizane na huu upuuzi. Leo hii tungekuwa tumekuja hapa tunaambiana hey, kuna mpira. Mheshimiwa Gavana, hata kama kuna watu wamepewa plots, ongea na wao, ni watu wako. Hata kama ni compensation kidogo, tuweke watu. Leo tungekuwa tuna watch mpira, tutoe vijana watano wa Kisii, wanne ama watano Masai, waende Shabana wachezee huko. Wacha niulize, ni Masai gani ako na ng'ombe nyingi hapa? Anionyeshe mkono, ila ako na ng'ombe 100. Aya, wacha. Hapa Kisii kuna nani ako na eka 10 ya shamba? Ni nani anajua mchezaji wa mpira duniani anasifika ni nani? Ronaldo, Messi. Mnajua ni pesa ngapi ako nayo? Sasa sisi tunakimbizana hapa na mishale, kuna mtu anakimbia na mpira na anatengeneza bilioni za pesa.
Shame on us. Kwa sababu tunapigana kwa sababu ya ng'ombe. Mwisho, hata kabla sijamaliza, vijana wa bodaboda hapa Transmara, kuna wakati walikuwa na shida. Ntutu yuko mbali sana. Actually yule governor yuko karibu na Kilgoris hapa ni mimi. Kwa sababu ukitoka hapa Ntutu unaona lazima atumie ndege kutoka wapi? Kutoka Narok afike mwisho wa Narok. Mimi niko hapa. Vijana wakakosana kwa sababu ya hii mambo ya levy. Wakataka kufunga barabara. Nikatuma vijana kutoka hapa kwangu, wakakutana, wakaongea. Masai wakatoka hapa mpaka kule Motonto usiku. Wakakuja tukaongea, tukachoma mahindi. Nikawapea kitu kidogo, nikawaambia kwenda mniletee makaa. Hiyo vita ikaisha. Kwa sababu singeanza kuanza kutafuta Ntutu. Ntutu yuko Narok, atakuja lili kuchagua kusolve vitu zangu hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niwaulize kila mmoja wenu hapa, Masai ambao wameolewa hapa ni wengi sana. Wale wa Kisii ambao pia wameolewa pande hii ni wengi. Kwa hivyo ni familia moja inapigana.